Nitumie fursa hii kuwakaribisha Watanzania na Wanaruvuma wote ndani ya mkoa wa Ruvuma, lakini kwa ajili ya tamasha la tatu la utamaduni ambalo tarehe 23 Mwenyezi Mungu akitujalia na afya tutaenda kumpokea rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye atakuja kulihitimisha tamasha hilo, lakini baadaye kuanzia tarehe 24 mpaka 28 atakuwa na ziara ndani ya mkoa wetu. Rai yangu kwa wageni na wananchi wa mkoa wa Ruvuma, tujitokeze kwa wingi kumlaki, kumpokea, lakini kote atakakopita tujitokeze kwa wingi kumshangilia, lakini vile vile kuonyesha ukarimu wetu kama wana Ruvuma. Jambo la nne na la mwisho kwangu, niwahakikishie usalama, utulivu kama ambavyo mmeendelea kuupata tangu mmefika na mpaka leo, lakini mpaka mtakapohitimisha shughuli hii tarehe 29 ambapo kiongozi wetu wa taifa ataondoka ndani ya mkoa huu. Nimalizie kwa kupongeza kwa ubunifu mkubwa na mzuri wa onyesho hili la kanga. Nilikuwa najiuliza na kuwa mgeni kwenye tamasha ambalo asili yake ni Pwani, lakini kwa mara ya kwanza linazinduliwa Ruvuma. Nimeikubali heshima hiyo kwa shingo upande, kwa sababu mimi natokea Pwani. Sasa nakuja kuzindua dubwasha kubwa lenye utamaduni mkubwa kwa taifa letu kwenye mkoa ambao wala hauna asili ya kanga, lakini nimekubali, nitafanyaje bwana? Kama alivyosema katibu mkuu, umeiweka historia, umeweka heshima kwa taifa letu, na kweli umeiweka alama ndani ya mkoa wa Ruvuma kwamba kwa mara ya kwanza tamasha la utamaduni linafanyika mara ya tatu hapa, lakini utamaduni wa kanga ukiwa umezinduliwa rasmi hapa. Hongera sana, Mwenyezi Mungu akubariki.
Mpaka leo tuko hapa na safari yetu itaendelea mpaka tarehe 28. Tunayafanya haya yote kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Piga makofi kwa Samia. Mheshimiwa Rais alituagiza wizara yenye dhamana ya utamaduni tuandae tamasha la kitaifa la utamaduni. Baada ya miaka miwili kwenda mwaka wa tatu, Mheshimiwa Rais akasema sasa tamasha limefika ninapopataka mimi. Kwa hiyo lazima nitakuja mwenyewe kujionea kile ambacho nilitoa maelekezo kifanyike. Kwa hiyo Samia ametuletea tamasha la utamaduni. Samia anakuja mwenyewe Songea. Piga makofi kwa Samia. Leo Jumamosi, kesho Jumapili tarehe 22, Jumatatu mapema asubuhi Samia anaingia Songea kuja kuwaona Wanasongea, kuja kuwaona Wanaruvuma, kuja kuwaona Watanzania, kuja kushiriki tamasha la utamaduni na kuja kufanya ziara mkoani kwetu. Tamasha hili la leo usiku ni sehemu ya tamasha la utamaduni.
Atiwenga hatutaki fitina na watu wabaya, tunataka upendo na maendeleo. Hongera na yenu hii, tuliwapenda wenyewe, tuliwataka wenyewe. Mama we mrembo, we mama mzuri, unapendeza mama, hongera baba. Hii, tuliwapenda wenyewe, tuna ibada buletu we, wanjegeti we. Wo, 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 wo.
Usahau kuimba ile kadege kalondonda, kadege kalondonda, kara miguru miwili.
Wakalini kalondona, kalini kalondona, kana migila mibi wenga kala iyo yo, kana migila oyo yo nene.
Kalondonda, kalondonda, kara miguru miwili. Kalondonda, kalondonda, kara miguru miwili.
Labda nikukumbushe kaka yangu Msigwa, kuna kitu umesahau hapo.
Ehe.
Wangoni akija mtu tunayempenda na kumheshimu sana bila kugalauka, hii haijaenda. Uongo uongo?
Kweli.
Yaani sisi kwenye tamasha la utamaduni kuelekea kilele hicho bila kugalauka, yani hambilepa jamani, dawa yangu. Uongo uongo? Wana moyeno kalini kalondonda, kalini kalondonda, kana migila miwi, kalini kalondonda baba, kalini kalondonda, kana migila ati wenga yoyo, kana migila weyoyo baba
Kadege kalondonda, kara miguru kalondonda, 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 kara miguru.
Samia kalini kala wakatundu ayayayela Katundu wakatundu Katundu ati ndoa yani ndoa wenga ndoa yani nganikila uzi kwa mau wenga ndoa.
Kapungu. Asante sana. Amepata maokoto na mimi anigawie sasa, si ndio nimeanzisha? Haya, asante sana.
Na utaratibu huo wa kanga unauona hapo kwenye stage. Bwana chifu ndo anatandikiwa kwa ajili ya kupita. Kwa hiyo kiduku niletee hicho kibao. Chifu anapita juu ya kanga. Huo ndo utamaduni bwana.